Magonjwa haya yako mengi, lakini sisi tumejikita katika magonjwa matano kwa sababu yana tiba, tunaita kinga tiba. Magonjwa hayo ni kichocho, minyoo ya tumbo, trakoma, ugonjwa wa vipofu, vikope, tuna ugonjwa wa upofu mto au onchocerciasis, na wa mwisho ni matende na mabusha au lymphatic filariasis. Kwa hiyo hayo matano ndio tunayashughulikia zaidi, yanaitwa magonjwa ambayo yanatibiwa kwa yanashughulikiwa kwa kinga tiba.
Haya maradhi ambayo tunasema yamesahaulika, unahisi kwa nini jamii imeyasahau? Maanake sasa hivi maradhi ambayo ukiyasikia zaidi ni kama ukimwi, saratani. Sababu nini hasa mpaka yakasahaulika?
Magonjwa haya ambayo nakutajia yana kiasi kikubwa cha yanaleta hali ya kitu kinaitwa morbidity, yani hali ya kuumwa lakini hayaui. Kwa hiyo hata yakija kuua yanakuja kuua baadaye. Kwa hiyo ukiangalia kwenye watu wanavyoangalia magonjwa, wanaangalia yale yanaua haraka na yale ambayo yanachukua muda au yanakuwa magonjwa sugu au chronic diseases. Sasa kwa sababu haya mengine mtu anaweza kuishi na tende maisha yote, anaweza kaishi na busha japo katika hali ya kunyanyasika, lakini ataishi nalo. Anaishi na kichocho japo atapata matatizo mengi mengine, lakini anaishi. Kwa hiyo hicho kipimo cha kuangalia kwamba magonjwa yanaua na yasiyoua ndio yameleta hili tatizo. Lakini baada ya kuangalia kama magonjwa yanayoleta disability, ndio tumeweza sasa kuangalia vizuri kwamba haya magonjwa tunayoyasema hayaui yanamfanya mtu anaishi katika maisha ya dhiki kwa muda mrefu zaidi.
Lakini hayo maradhi si yana tiba?
Haya magonjwa niliyoyataja yana kinga tiba. Na kwa mfano ugonjwa wa kichocho tunaweza kabisa kudhibiti vizuri sana kwa sababu kuna dawa, na pia tunaweza tukadhibiti konokono ambao wanasababisha vile viluilui vitokee kwenye maji ambayo watu wakishaingia kwenye yale maji ndio wanapata kichocho. Ugonjwa wa vikope una tiba kabisa, azithromycin ambazo zinagawiwa bila malipo kwa watu wenye wanaoishi katika maeneo ya maambukizi. Ugonjwa wa matende pia una kinga tiba kwamba unakunywa ili uweze kuua vimelea vya matende, lakini pia kutofanya watu wengine waambukizike. Kwa hiyo tuna kwa kweli tiba kama tiba, kwa sababu kusema tiba ni kwamba ugonjwa kabisa unaondoka mwilini. Kuna baadhi kama vikope ina tiba ya moja kwa moja, lakini kwa mfano usubi na matende na mabusha ni magonjwa ambayo yanabidi yapate unywe dawa kwa muda mrefu ili uambukizi wa magonjwa haya usiendelee katika binadamu.
Tunaona katika mkutano huu mmelenga zaidi wanawake na wasichana, lakini maradhi haya yanakumba wote kwa ujumla. Vipi watoto wa kiume na wanaume?
Watoto wa kiume kwa ujumla wake magonjwa haya ni ya watu wote na yanaambukiza watu wote. Kila mtu anapata matatizo tofauti. Kwa mfano ukiangalia kwenye mabusha, wanaume ndio wanaopata mabusha zaidi kuliko wanawake. Ukiangalia kwenye upofu unawapata wote sawa, lakini tunaangalia kwamba matatizo haya mara nyingi yanawaathiri wanawake tofauti na wanaume. Kwa hiyo unakuta mtoto wa kike kwa mfano akiwa na miaka 13 akipata tende, yeye kwa kila njia hatoendelea na shule, lakini mtoto wa kiume ataweza kuendelea na shule. Magonjwa kama haya kichocho pia kinaharibu njia ya shingo ya kizazi, cervix, na kwa sababu ya yale mayai ya kichocho yanaingia kwenye cervix na kuwaletea wanawake matatizo mengi na hata kuwafanyisha maambukizi ya ukimwi yaendelee. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo liko moja kwa moja kwa watoto wa kike. Tusipoliangalia katika mfumo au katika dira ya wanawake na watoto, tutakosa kuwasaidia wanawake hawa kuwapa nafasi zaidi wakati tunapopambana na magonjwa haya.
Unahisi labda yamesahaulika kwa sababu labda wataalam vile vile wameacha kufanya hata utafiti?
Utafiti upo na unaendelea kufanyika na watu wengi wanaendelea kutafuta hata chanjo. Kwa mfano, chanjo ya kichocho imekuwa inaendelea kutafutwa kwa muda mrefu. Chanjo ya baadhi ya minyoo imekuwa inaendelea kutafutwa kwa muda mrefu. Lakini tunasema kwamba pamoja na juhudi zote za utafiti zinazoendelea, tujikite katika kupambana na kitu kinachowezekana, kwamba tayari tuna hizi dawa, tayari tunajua kabisa kwamba kuna mbinu nyingi tu kuhakikisha kwamba watu hawaingii kwenye maji ambayo yana viambukizi. Kwa hiyo tukipata maji safi na salama, tuna uhakika wa kupambana na baadhi ya magonjwa. Tuna hakika kwamba tukiweza kujizuia na mbu, tutapunguza upatikanaji wa matende na mabusha. Tunajua kabisa kwamba tukipambana na nzi na usafi wa mazingira, tutapambana na ugonjwa wa vikope trakoma. Kwa hiyo nafikiri haya swala yanahitaji mipango ambayo iko mtambuka, ambayo inaangalia zaidi tu ya swala la dawa, chanjo. Ni kweli na utafiti tunaendelea nao ili kuweza kujua kwamba makundi mbalimbali tutayagusaje, kundi kina mama, watoto tutawapataje, watu ambao tuseme ambao wako kwenye nomadic populations tutawapataje ili tuweze kuwapa huduma wanayostahili.
Kuna imani kwa baadhi kwamba haya makampuni yanafaidika sana kutokana na maradhi na hasa kwa mfano sasa hivi ukimwi na saratani zaidi, labda haya ya kichocho na kadhalika hayafuatiliwi sana kwa sababu, na ndio maana yamesahaulika, hayana faida kifedha.
Lakini sasa ukiangalia Zuhra, ni kweli kwamba hizi dawa nyingine zina faida, lakini hayo hayo makampuni yanatoa dawa hizi bila malipo kwa nchi za kwetu ziweze kupambana na magonjwa haya. Kwa hiyo utasema utakavyowasema kampuni za madawa, lakini madawa yale yanayokuja kwetu yanapambana na magonjwa haya, na tunaona kabisa kwa upande, kwa mfano hata wa kwetu Tanzania, tunaona kabisa kwamba magonjwa yanaanza kupungua, na ukweli uwezekano wa kutokomeza magonjwa hayo ifikapo 2020 ni mkubwa sana kuliko hata tulivyokuwa tukitarajia.